Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena kwenye channel ya Zawadi Blandine. Kama wewe ni subscriber na kama ni mpya, karibu sana kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine, unaweza kuniita daktari au kansela Zawadi kutoka shule ya uzoefu. Natumai natumia Kiswahili sahihi. Anyway, leo nakuja na clip mpya na tofauti kidogo. Nilitaka ningeshoot jana but haikutokea, lakini nilitamani wakati nasema wakati nimeanza kushoot nikijitambulisha kwamba ni daktari au kansela kutoka shule ya uzoefu, nakuta labda nakuwa na maswali mengi sana, lakini kiufupi nimepitia vitu kadha wa kadha na naelewa kidogo kwa namna kidogo ndogo. Haleluya, amen. Kwa namna, kwa kiasi ninaelewa maumivu, yani maumivu na hali ambayo inaweza kufanya kabisa ufikirie chochote ambacho unaweza kufikiria hadi kiwango cha kufikiria kujiua. Naelewa kabisa, lakini pia ninachoelewa ni kwamba maumivu yanatofautiana. Mimi nilichopitia, kuna mwingine anaweza kutana naye yakawa amepitia kubwa zaidi, lakini kitu moja ninamshukuru Mungu ni kwamba nilitoka salama, na hata kwa hicho kidogo ambacho niliweza kupitia, at least naweza kumwambia mwenzangu kwamba hapana, ni kweli imefika kiwango cha kuumia hadi unasema hapana, pumzi nitoke, mwili wangu pumue. Ila ni maumivu ya mwili kabisa, wewe ni mgonjwa, yani mwili umeisha, yani unasema nife tu, ama ni maumivu kutokana na hali fulani ambayo unatamani ungebadilisha, lakini umeshindwa kubadilisha. Kama kuna mtu unaweza kuongelesha, unaweza itakuwa vyema zaidi, lakini zaidi ya yote kuna mtu ambaye unaweza kumuongelesha muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote, naye ni Mungu. Hata kama wakati huu unasikia ni kama hasikii, ni kama hata kusikia, ni kama amefunga masikio, mpaka unasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hajakuacha. Mengi naongea sana lakini wacha niende straight kwa title ya clip hii, na natumai itakubariki sana, na usisahau kutuma ujumbe wowote kama utakuwa na maswali au chochote kile. Title nimesema title itakuwa jinsi ya kukabiliana na nyakati ngumu, na inaweza ikaja ikawa part 1 na part 2 kwa urefu wote, kwa sababu tayari nimeshaongea na sitamani niongee muda mrefu sana, na maana singependa pia niwe na kazi kubwa ya kuedit kwa ajili ya kupunguza tu shughuli za hapa na pale, nisije nikashindwa kuendelea. Lakini kiufupi, wanadamu hata Wakristu, kama Mkristu kabisa na umempa Yesu maisha yako yote, kwa Kiingereza wanasema surrender, yani umejitoa wote, hauna chochote, hata vyote chini ya kiisha, na unaona ni kama Mwokozi naye hatoshi, hauna pa kwenda, hauna chochote kabisa, hauoni faraja yoyote kule nje, na Mungu akishindwa kukufariji unaona ni kama basi Mungu niko hapa nichukuage tu, sina pengine popote, sina kingine chochote. Lakini kuna wakati kweli huwa inakuja wakati huo ambapo unapitia maumivu, maumivu kweli ambayo hayavumiliki kabisa, hayavumiliki. Lakini hapo sasa unakuta Nimesema kwamba maumivu yanaweza yasivumilike, lakini je, mtu anaweza kufanya nini ili kupata nguvu ya kuendelea na wokovu, kuendelea na Mungu, kuendelea kuona tumaini la kuendelea kuishi ama kuendelea kuona kwamba Mungu anaweza aka kule mbele akanisaidia. Kiufupi, kwenye eneo hili ni kubwa sana, na wakati ninachoweza kusema ambacho ni cha kwanza ni uwe na uhusiano na Mungu, na kama hauna, tafuta kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa namna gani? Kwa maombi. Moja, kama wewe huna uhusiano na Mungu ukaanza kutafuta uhusiano na Mungu, tayari wewe basi ile tatizo itaishia hapo hapo. Lakini kama tayari una uhusiano na Mungu na limetokea, haujui ni kwa nini, haielezeki, zidi kushikilia kwenye uhusiano huo. Halafu kila hatua ndogo ambayo utakuwa unaona kwamba hapa ni kama Mungu ame kwa Kiingereza wanasema respond, ameitika, amesikia, ni kama ametenda kitu kidogo tu, kinaonekana ni kidogo tu, lakini inaonekana kwamba mkono wa Mungu ni mkono wa Mungu kabisa. Hicho kitu ni ishara ya kwamba yote unayoendelea nayo anayaona tayari. Hapo moyo wako yaani ni vigumu, lakini jitahidi moyo wako uangalie hicho kidogo na kikufariji kwamba mkono wa Mungu bado uko na mimi, na kwa sababu ya hilo nashikilia hilo na sitaanguka, sitaangamia, haita nipelekea mimi kufika kiwango cha kujuta wokovu kwa sababu tu ya hilo. Hilo ni cha kwanza ambacho mimi naweza kusema, ambacho unaweza kukakishikilia kikutie nguvu ya kuzidi kuendelea. Na kingine ambacho naweza kueleza ni kuzidi tu kumshikilia Mungu. Hauna popote pa kwenda, wewe endelea tu kuomba Mungu kwamba sina popote, sina chochote, mimi naendelea tu kuita, naendelea kung'ang'ania. Huwa natumia sana kwa sababu wakati mimi napitia kwangu kweli kulikuwa kipindi ambacho na bahati mbaya nilikipitia mwenyewe, maana niliona mazingira nikaangalia, nikaona sitaeleweka, hakuna atakayenielewa, hakuna atakayeelewa kwamba hiki ndio kinapitia. Tayari tu kuna picha fulani ya kwamba watakiona ni hivi, watakiona ni hivi, kwa hiyo tunabaki nacho, wewe uelewe elewe nini kinaendelea. Lakini nikawa nimeshikilia tu kwamba pamoja na kwamba sioni kama Mungu mwenyewe anaeleweka, lakini sina pa kwenda. Kwa hiyo naendelea tu kushikilia, na nilichokuwa namwambia Mungu naendelea kushikilia kama alivyoshikilia, aliendelea kukushikilia nani, Yakobo wakati ameumia kweli kweli, nguvu yake ya mwisho aliendelea kushikilia, akasema sikuachi, hata kama utanipigia tena sikuachi, hata kama utaniumiza tena sikuachi, hadi unibariki. Na wewe unaendelea unasema siachi hadi nitakapopona maumivu haya, hadi utakaponiondoa kwenye hali hizi, utakaponiondoa kwenye changamoto hii. Unaendelea kushikilia. Kiufupi, hakuna njia nyingine, shortcut nyingine isipokuwa hiyo. Na naenda kutoa part nyingine, nitatoa part nyingine ambayo nitaongelea baadhi ya vitu ikiwemo kulinganisha maumivu hayo, hali hiyo na Ayubu, lakini zaidi ya yote ni aina gani ya mtu ambaye anaweza kasema hiki ni Mungu akakiruhusu, ni mkono wa Mungu. Waachana na haya Mungu kupiga, Mungu huwa hapigi. Samahani. Mungu huwa hapigi.
Hajawahi, lakini anaweza karuhusu, na kuna sababu nyingi. Mimi najisema mimi ninavyoelewa, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na hawezi kuwa na uovu wowote ndani ya huo utakatifu wake. Lakini ikifika kuna sababu, inaweza kuwa sababu nyingi tu, wacha nisiingie ndani, lakini nitatoa clip nyingine kueleza hayo ya kwamba ni sababu gani inazoweza kufanya wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, ambaye umeokoka kweli kweli, unampenda Mungu na moyo wako wote, lakini unakuta anayaacha yanatokea. Je, ni aina gani ya mtu? Ni kwa sababu gani? Na nitalist baadhi ya sababu ambazo ninaweza kuwa katika uelewa wangu, katika hali zangu, nilivyo tafakari, nilichokuwa nakitumia kujifunza ama kujaribu kutafuta suluhisho la kwangu mimi mwenyewe wakati huo. Na kwa msaada wa Mungu akawa ananisaidia na vyote vikawa ni kama shule ambayo sasa najifunza. Na alafu na kwa hiyo clip pia nitaeleza ni jinsi gani utakavyotoka kwenye hali hiyo, utakavyo ondoka kwenye hali hiyo, yani nini unatakiwa kufanya, sorry, ni nini unatakiwa kufanya wakati huo. Unaweza usiweze kutoka kia haraka, inaweza ikachukua muda mrefu, lakini wakati huo unafanya nini? Ufanye nini ili usikate tamaa na kuishia kuachilia, kuishiwa nguvu ya kuendelea kushikilia, bali upate nguvu ya kuendelea kushikilia kila siku, hata wakati unaona ni kama sina, yani hapa mbona yasiishe tu hapa. Na mtuonane kwenye clip itakayofuata. Amen. Natumai umebarikiwa sana na hata hiki kipande kidogo. Amen.